Baba, katika jina la Yesu, ninainua mikono yangu ya kichungaji Bwana juu ya watoto wako jioni ya leo, nami ninawaombea hawa walioko hapa na wale walioko mahali mahali, manguvu ya giza, mapepo yaliyokuwa yamebeba uhalali, maneno waliotamkiwa na yakaumbika ndani ya mifupa na nyama na mishipa na chembe za damu, chochote ambacho adui alikuwa amepandisha ndani yao, kila uhalali wa manguvu ya giza ndivyo unavyotoka. Achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Mapepo ya kila namna, maroho ya laana, manguvu ya giza, roho la ufukara na jangwa na ukame na ukaufu, haya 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 haya, chivue, achia, toka kwenye hiyo biashara, toka kwenye hiyo nyumba, toka kwenye hiyo familia, achia watu hawa mahali popote ambako aliapizwa, chochote ambacho alinenewa, chochote ambacho alitamkiwa, ndivyo unavyotoka, ndivyo unavyoachia. Chivue mapepo kwa majina yenu, achia, achia, achia. Watu waliotamkiwa ufukara, watu waliotamkiwa laana, watu waliotamkiwa kushindwa, watu waliotamkiwa maneno yaliyokuwa ndani yaliyosababisha magonjwa ya ukoo, magonjwa ya familia, ndivyo unavyoachia, ndivyo unavyoachia, ndivyo unavyoachia kila aina ya laana ya kampuni, kila mahali kwenye biashara, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua sauti yako, omba kwa damu ya Yesu. Tunavunja hivi leo manguvu ya giza, maroho ya mauti, roho za uharibifu, toeka kwa damu ya Yesu.
Roho za mauti juu yao zitoke sasa kwa jina la Yesu Kristo. Roho za mauti ziwaachie sasa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Waliotamkiwa tarehe za kufa leo tunazibatilisha. Waliotamkiwa tarehe za mauti leo tunaziondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Waliotamkiwa matamko ya kwamba hawataishi, hawataishi, waliowekewa mauti, mauti iliyotamkwa, mauti iliyotamkwa juu yao, mauti iliyosemwa juu yao, mauti iliyotamkwa juu yao, mauti waliotamkiwa toka wakiwa kwenye matumbo ya uzazi, matamko ya maboshoko kwa damu ya Yesu Kristo. Waliotamkiwa kufa toka wakiwa tumboni, waliotamkiwa mauti wakati wanaanza kusoma, waliotamkiwa mauti wakati wanaanza kusoma, yale matamko ya mauti, maapizo ya mauti yaliyotamkwa njia panda, njia panda, kwenye bahari, kwenye maji, leo tunaondoa hayo matamko. Waliotamkiwa ya kwamba hawataolewa, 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 leo tunayabatilisha, leo tunayabatilisha, leo tunayabatilisha. Warataya bashika, waliotamkiwa ya kwamba hawatajenga, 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 tunabatilisha matamko yao ya kutokujenga nyumba, tunabatilisha matamko yao ya kutokujenga nyumba kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Waliotamkiwa mauti kwa njia ya magonjwa, kiko wapi kisukari kilichopata uharari kwa njia ya kutamkiwa? Tunabatilisha leo kila kisukari. Kisukari una masikio, kisukari una masikio, kisukari una masikio. Kansa, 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 pressure, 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 magonjwa ya moyo, magonjwa ya moyo, magonjwa ya moyo, tunayakataa kwa matamko, tunayakataa kwa matamko, tunayakataa kwa matamko. Yanatoka hivi leo, yanatoka hivi leo. Kipanda uso, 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 kinatoka hivi leo, kinatoka hivi leo. Magonjwa ya homa, homa za mara kwa mara, homa za mara kwa mara, wanaoteswa na magonjwa ya kichwa, magonjwa ya kichwa, magonjwa ya kichwa, magonjwa ya kichwa, kichwa upande mmoja, Kichwa upande mmoja, wanaumwa kipanda uso, tunayakataa hivi leo kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Kila vichwa vyenye maumivu viachie sasa, viachie hivi leo, viachie hivi leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunakomboa afya zao, afya zao zikombolewe, afya zao zikombolewe, afya zao zikombolewe, afya zao zikombolewe, afya zao zikombolewe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yeah. Oh, rabba baba baba baba. Kwa damu ya Yesu Kristo tunakomboa afya zao. Wenye shida za magonjwa ya miguu, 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 miguu, miguu kufa ganzi, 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 miguu kufa ganzi. Funguka sasa, funguka sasa. Kwa neno alikuharibu, na sisi kwa neno leo tunafungua waliokamatwa fahamu zao, walioshikiliwa fahamu zao, tunafungua fahamu zao. Wanaopoteza kumbukumbu, wanaoteseka na kupoteza kumbukumbu, wanaoteseka na kupoteza kumbukumbu, wanaoteseka na kupoteza kumbukumbu, tunafungua kumbukumbu zao. Wanaoteseka na kusahau, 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 kusahau. You demon, you demon, come out, come out, come out. Mapepo toka, mapepo toka, mapepo toka. Mizimu, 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 ile mizimu ya wajomba, mizimu ya wajomba iliyoingia kwa maneno, toka, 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 toka. Walioshushwa vyeo kupitia maneno, walioshushwa vyeo kwa njia ya matamko, kila barua ulioandikiwa ni neno. Barua ulioandikiwa ukaisoma ni neno. Kila barua ya kushushwa cheo, barua ya kupunguzwa kazi, tunaibatilisha leo, tunaibatilisha leo, tunaibatilisha leo, tunaibatilisha leo kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunabatilisha leo, tunabatilisha leo nyaraka ulizoandikiwa, nyaraka ulizoandikiwa, kilichokufa, kila kilichokufa tunakiinua kwa neno la Bwana. Uchumi uliokufa tunauinua sasa, uchumi tunauinua sasa. Mikono yako ikombolewe sasa, mikono yako ikombolewe sasa, mikono yako, mikono yako ikombolewe sasa, mikono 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 ikombolewe sasa. Afya yako ikombolewe, afya yako ikombolewe. Imeandikwa, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na uwe na afya njema. Afya zibadilike leo, afya zikombolewe leo, afya zikombolewe leo, afya zikombolewe leo. Magonjwa ya tumbo, magonjwa ya gesi, magonjwa ya gesi, walioandikiwa mauti kwa njia ya magonjwa ya gesi, magonjwa ya gesi yatoke sasa, yatoke sasa. Kupungukiwa damu, kupungukiwa damu, kupungukiwa damu, kila wanaoteseka na magonjwa ya kupungukiwa damu, kupungukiwa damu, kupungukiwa damu, kupungukiwa damu, afya zao zibadilike, afya zao zibadilike, afya zao zibadilike. Wanaoteseka na damu kupungua, leo tunatamka urejesho, tunaumba urejesho, tunaumba urejesho kwa kutamka urejesho kwenye afya zao, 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 urejesho kwenye afya zao. Roho za nyoka zilizoingia kwa njia ya matamko, roho za nyoka, roho za nyoka, roho za nyoka, roho za nyoka zilizoingia kwa njia ya matamko zitoke sasa, zitoke sasa, zitoke sasa, zitoke sasa, zitoke sasa, zitoke sasa, zitoke sasa.
Nguvu za giza zinatoka. Waliotamkiwa wasio wanalala usiku, wakosao usingizi kwa vita ya matamko, wakosao usingizi kwa vita ya matamko, tunafungua leo, wakawe na usingizi, wakawe na usingizi, wakawe na usingizi. Wale ambao njia zao haziongozi kwenye njia ya amani kwa sababu ya matamko waliotamkiwa, wale ambao biashara zao haziendi kwenye njia ya amani, njia zao zifunguke leo kwa tamko, njia zao zifunguke kwa matamko, njia zao zifunguke kwa matamko, njia zao zifunguke kwa matamko, njia zao zifunguke. Kila kilichoambiwa ya kwamba hakiwezekaniki kikawe na uzima, kikawe na uzima hivi leo, kikawe na uzima hivi leo, kikawe na uzima hivi leo. Kila kilichotamkiwa umauti kikawe na afya, kikawe na uzima, kikawe na uzima, kikawe na uzima, kikawe na uzima, vikawe na uzima.
Jehova, asante kwa maana umetenda katikati yetu. Uhimidiwe kwa ajili ya uzima. Umesema katika neno lako, nimekuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Basi wabariki watoto wako jioni ya leo na wale waliotusikia pote duniani. Baba, timiliza muujiza hata wanapoondoka katika nyumba hii, na sifunika nyumba na familia zote na mahali ambako watoto wako wanaenda kwa damu ya Yesu. Magari yao na njia zile wanazopita na sifunika kwa damu ya Yesu. Jambo jipya likaonekane kwenye maisha yao. Wabariki waingiapo, wabariki watokapo, tangu sasa na hata milele. Baba, ninaomba usikubali dhabihu na sadaka zetu. Utubarikie Mungu Mwenyezi sisi na sadaka zetu. Usikubali uzitume zifanye kazi yako tangu sasa na milele. Zikujie e Bwana, na utukufu wako ukae pamoja nasi, tuuone mkono wako kwa jina la Yesu, amen. Inamisheni vichwa vyenu, pokeeni mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Tazama, uwe na taarifa ya pili kwenye maisha yako. Mungu alitimize neno hili katika maisha yako likawe dhahiri. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, tangu sasa na milele. Katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amen kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya.